Na basi tumekuwa na muda mzuri sana wa kumsifu Mungu na kumwabudu.
So we have experienced praising and worshiping God.
Na sasa ni wakati wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu.
And now we are going to hear the word of God.
Naomba mtumishi wa Mungu anapokuja tumpe Bwana makofi mengi sana.
Let us offer our claps to the Lord as the servant of God is coming.
Mtumishi wa Mungu Francis Langula,
Man of God, Francis Langula.
yeye sasa ni rafiki wa kanisa hili.
Now he's a friend of this church.
Na tunashukuru sana kwa kuunganishwa na mdogo wake Victor Langula.
And we're so grateful to be connected with his young brother.
Victor Langula, naomba usimame.
Victor Langula, please stand up.
Huyu ni mdogo wake.
His young brother.
Sasa wanafuatana uvipi wao ndo wanajua, lakini najua ni mdogo wake.
I know his young brother.
Na ndiye aliyetuunganisha kwa kaka yake mzuri mtumishi wa Mungu Francis Langula.
He has connected to his brother.
Asante, uketi. Mwaka jana alikuja hapa akafanya semina moja nzuri sana.
Last year he came here and we have experienced a very good seminar.
Na kama nakumbuka ilihusiana na masuala ya utoaji.
If I remember, it was about giving.
Na sasa nimeona nimwalike tena angalau aseme nasi.
And today I've invited him to speak with us.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kwa hiyo asubuhi ya leo anakwenda kusema nasi tena.
So this morning he's going to speak with us again.
Fungua moyo wako ili kwamba Mungu akaseme nasi kupitia huyu mtumishi wa Mungu.
Open your heart for the Lord to speak to you via servant of God.
Ni mwalimu mzuri sana.
He's a very good teacher.
Na kuahidi utampenda na utakuwa interested kuendelea kumsikia.
I promise you love him and you'll be interested.
Na wakati huu tunakwenda kuwa na muda mzuri tena.
And now we are going to have a very good time.
Naomba tumpe ushirikiano mwanzo mwisho.
Let us give him cooperation from the beginning up to the end.
Na kwa haya machache basi niombe wote tusimame
So now let us be on our feet
napomkaribisha
as I invite him
kuendelea na maneno ya Mungu.
to continue with the word of God.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Karibu sana baba.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipatia na kwa siku nzuri aliyotupa. Amen. Na tutakuwa na muda wa kujifunza maneno ya Mungu, na ninaomba kwa dakika moja ujiombee, mwambie Mungu, niko tayari kwa neno lako. Kwa hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Kila mmoja omba tafadhali. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa siku nzuri uliyotupa leo. Asante kwa uwepo wako ambao uko mahali hapa. Asante kwa kila jambo ambalo unaenda kufanya kati yetu. Tuko tayari utuhudumie, utufundishe, uturekebishe, utuonye, utusaidie kuiendea njia uliyoikusudia. Tuko tayari kwa neno lako. Mwambie Mungu, niko tayari kwa neno lako. Sitaki kutoka kama nilivyoingia. Leo nitatoka nikiwa nimepiga hatua mpya. Maisha yangu yanapiga hatua. Maisha yangu yanabadilishwa na neno lako. Hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Jiombee kwa kumaanisha. Jiombee kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, leo sijaja tu kanisani kupoteza muda. Sijaja kutimiza ratiba. Nimekuja kukutana na wewe. Inawezekana ukujiombea asubuhi wakati unakuja ibadani, tumia dakika hizi kujiombea. Mwambie Mungu, neno lako linaweza kunigeuza. Neno lako linaweza kunipa maisha mapya. Neno lako linaweza kukutana na changamoto yangu. Neno lako linaweza kuniponya. Neno lako linaweza kufanya chochote kwenye maisha yangu. Niko tayari neno lako linihudumie. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kusikia neno lako, neno lako likutane na sisi. Umesema ya kwamba Mungu, vyote vilifanyika kwa neno, linaweza kufanya chochote, na ndivyo ikawe kwetu katika jina la Yesu. Walio na changamoto za afya, neno lako likutane na maisha yao. Walio na changamoto za kiroho, neno lako likutane na maisha yao. Kila ambaye yuko kwenye mahali amekwama, neno lako likamkwamue.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, hii ni saa yako na huu ni muda wako. Tuko tayari, tuko tayari. Mwambie Mungu, niko tayari, niko tayari kwa neno lako, niko tayari kwa neno lako, niko tayari. Biblia inasema maandalio ya moyo ni wa wanadamu. Unawajibika kuandaa moyo wako ili kupokea kile ambacho Mungu amekusudia. Mwambie Mungu, niko tayari kwa neno lako. Maanisha, maanisha tena kwa dakika moja. Raposhikataya zaya toli amande ziza. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Anenaye kwa lugha anauandaa moyo wake, anajijenga nafsi yake. Nena kwa lugha, kuijenga nafsi yako kupokea kile ambacho Mungu amekileta kwetu leo. Repos kataya ma rapashia daya mosita. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako. Tuko tayari kwa uwepo wako. Tuko tayari kwa udhihirisho wa nguvu zako. Tuko tayari kwa neno lako. Tuko tayari kwa uzima wako. Tuko tayari kwa uponyaji wako. Tuko tayari kwa kila ambacho umekusudia kwetu leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Repo sika yatarama yando ziada ramashkate yezekete liama. Sante Mungu mwaminifu. Sante Mungu mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uwepo wako mwingi. Asante kwa uwepo wako mwingi mahali hapa. Asante kwa uwepo wako mwingi mahali hapa. Unalituma neno lako kuponya. Kwa neno lako hili leo tunaenda kupona. Tunaenda kupiga hatua mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu uko pamoja na sisi na uko tayari kutuhudumia. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu wakati unakaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unaandika, andika roho ya kumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu. Kwa muda mfupi tulionao mbele, nataka nizungumze kuhusiana na roho ya ucha Mungu, roho ya uchaji. Roho ya uchaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 11 mstari wa kwanza inasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Yese ni baba wa Daudi. Na anaposema litatoka chipukizi, kimsingi aongelee habari za miti, anaongelea habari za Yesu. Yesu alitokea kwenye ukoo. Anaposema shina la Yese, anazungumzia ukoo wa Yese au ukoo wa Daudi. Na hilo chipukizi ambalo linazungumziwa, anazungumziwa Yesu ambaye atatokea kwenye ukoo wa Daudi. Amen. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka mingi kabla Yesu hajaja duniani. Anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Alafu anaendelea kusema na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Kwa anaongelea chipukizi kama mti, alafu huo mti wenye matawi na hayo matawi yatazaa matunda. Sasa ukichukua ili andiko ukaunganisha na Ufunuo 22:16 sehemu ya pili, Ufunuo 22:16 sehemu ya pili, Yesu anasema mimi ndimi niliyo shina la mzao wa Daudi. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi. Kwa hiyo ili andiko na lile la Isaya unagundua anayezungumziwa hapo ni Yesu, kwa sababu litatoka chipukizi katika shina la Yese. Shina la Yese, Yese alikuwa baba yake Daudi. Alafu Yesu anasema mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukichukua hilo ukaunganisha na Yohana sura ya 15 mstari wa 6. Yohana 15 mstari wa 6. Yohana 15 mstari wa 6 anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Nataka pale ambapo anasema mstari wa 5, mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mimi ni mzabibu. Huyu ni Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kwa hiyo unagundua Isaya 11 mstari wa kwanza anaongelewa Yesu pamoja na sisi. Isaya 11 mstari wa kwanza, turudi. Anasema litatoka chipukizi ambao ndio huo mzabibu, ambaye ndio huyo Yesu, katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Amen. Kwa hiyo Yesu katika mwili alitoka kwenye ukoo wa Daudi au ukoo wa Yese, na maandiko yanathibitisha pia kwenye Mathayo sura ya kwanza imeeleza, usiweke, lakini pia kwenye Warumi sura ya kwanza pia mstari wa 3 na wa 4 imeeleza ya kwamba Yesu ametokea kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo nachotaka tukubaliane kwanza hapa, andiko hili la Isaya 11 mstari wa kwanza linamwongelea Yesu ambaye ni mzabibu, na linaongelea sisi, mimi na wewe, kanisa ambalo ni matawi. Amen. Si tuko sawa wote? Mstari wa pili. Mstari wa pili, Isaya 11 mstari wa pili anasema na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Sasa juu ya nini? Ni juu ya huo mzabibu, ni juu ya hayo matawi pamoja na shina. Anasema huu mzabibu na matawi yake, juu yake atakaa Roho ya Bwana. Na hapa ametaja roho saba za Mungu. Kwa hiyo juu ya kanisa, kwa lugha ya tafsiri, maana yake anaongelea juu ya kanisa, kwa sababu Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Sisi kama matawi kwenye mzabibu Yesu, kanisa kama matawi kwenye mzabibu Yesu, juu yetu namba moja atakaa Roho ya Bwana. Alafu anasema na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Alafu anataja roho ya pili, anasema roho ya hekima pia atakaa juu yake, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Kwa hiyo juu ya kanisa maandiko yanasema zitakaa roho saba za Mungu ambazo zimetajwa hapo: roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Sasa moja ya roho ambao ninatamani, ninataka tuiangalie niyo imetajwa hapo, roho ya kumcha Bwana. Amen. Hizi zinaitwa roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Lakini kiuhalisia ni Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti saba. Na sio tu namna hizi peke yake. Roho Mtakatifu ana udhihirisho wa namna nyingi. Ndio maana ukifuatilia maandiko kuna mahali anaitwa Roho wa utukufu, lakini pia ukifuatilia maandiko kuna mahali anaitwa Roho wa neema. Maandiko pia yanamuita Roho wa maombi. Kwa hiyo yeye anajidhihirisha kwa zaidi ya namna hizi saba, lakini ni hizi namna saba ambazo zimetajwa kwa pamoja. Na ukienda kwenye Ufunuo pia ametaja roho saba za Mungu. Ukienda kwenye Ufunuo mara kadhaa ametaja roho saba za Mungu na mahali pengine.
Kwa kati ya hizo roho saba za Mungu, moja ya roho saba za Mungu zinaitwa roho ya kumcha Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni Roho Mtakatifu mmoja anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Haimaanishi ni Roho Mtakatifu saba. Ni Roho Mtakatifu mmoja anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti kwa kadiri ya anavyohitajika kwa wakati huo. Kwa mfano, ili uelewe roho saba zinafanya kazi. Kwa mfano, mimi hapa nimesimama mbele zenu leo kama mhubiri wa neno la Mungu au mwalimu wa neno la Mungu, si ndio? Kwa hapa niko kama nani? Kama mwalimu wa neno la Mungu. Lakini mimi huyu huyu nikienda nyumbani kwangu, mimi pia ni baba. Kwa hiyo nikiwa mbele ya watoto wangu, mimi ni baba. Nikiwa mbele yenu hapa, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Nikiwa kwa kaka zangu, mimi ni mdogo wao. Nikiwa kwa baba yangu na mama yangu, mimi ni mtoto wao. Nikiwa kwa watoto wa kaka yangu, mimi ni ba mdogo. Nikiwa kwa watoto wa dada zangu, mimi ni mjomba. Nikiwa kwa dada zangu, mimi ni kaka yao. Kwa hiyo si kwamba ni mimi saba, ni mimi mmoja, lakini ninadhihirika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukinikuta niko na watoto wangu, tunaruka sarakasi, tunacheza, usiseme mhubiri gani yule. Pale sio mhubiri, pale ni nani? Ni baba wa watoto. Amen. Sasa ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwenye maisha yetu tofauti tofauti. Kuna wakati anajidhihirisha kama Roho wa Bwana, kuna wakati anajidhihirisha kama roho ya hekima, kuna wakati kama roho wa fahamu. Kwa mfano, wakati wa Suleimani, Roho Mtakatifu alijidhihirisha kama roho wa hekima. Wakati wa Suleimani. Wakati wa Samson, Roho Mtakatifu alijidhihirisha kama roho wa uweza, roho wa mabavu. Kwa hiyo ilikuwa anapokutana na hatari Samson, Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Alafu ghafla Samson anakuwa kiumbe mwingine na anaanza kuwashughulikia wale wanaomtesa. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu anao uwezo wa kujidhihirisha kwa namna mbalimbali. Amen. Unapokutana na hatari, usimuite roho wa hekima, muite roho wa uweza. Umekutana na vibaka, vibaka wamekuvamia, usiite roho ya hekima, unahitaji roho ya uweza ajidhihirishe. Aidha akujaze nguvu wewe za kuwashinda au asababishe malaika watokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa ya vurugu na mke wako au na mume wako, uhitaji roho ya uweza, unahitaji roho ya hekima. Biblia inasema jawabu lenye hekima linatuliza ghadhabu. Usije ukasema aliye juu mpandie juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunamhitaji, kwa namna ambavyo hali tulionayo inahitaji, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Amen. Sasa namna mojawapo ambayo mimi ninaona ni ya msingi sana kwa kila mtu aliyeokoka ni roho ya kumcha Mungu, roho ya uchaji. Kila Mkristo, kila mtu aliyeokoka, ili aweze kufanikiwa kwenye maisha ya wokovu, anamhitaji Roho Mtakatifu ajidhihirishe kwenye maisha yake kama roho ya uchaji. Na hicho ndicho ambacho tunaanza kukiangalia leo kwa kina kidogo. Na ninaamini baada ya leo roho ya uchaji itakuja juu yako na utaanza kutembea nayo kila mahali unakokwenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kunielewa, nataka nianze kwa kuelezea roho ni kitu gani. Tunaposema roho ya kumcha Mungu, neno hilo, ile roho kwanza ni kitu gani? Roho ni kitu gani? Roho ni kitu ambacho kinaweza kumwingia mtu na kushikamana na roho ya huyo mtu na nafsi yake huyo mtu, alafu huyo mtu akajikuta anapata nguvu, anapata uvuvio kutokea ndani yake Kuyatenda yale yaliyobebwa na hiyo roho iliyomwingia. Nikieleza utanielewa vizuri. Roho, unajua wengi tunapoongelea roho hatuchukulii kama ni kitu halisi. Roho ni kitu halisi, ni kitu halisi kabisa ambacho kinaweza, kwa sababu mimi na wewe pia ni roho, tunayo nafsi, tunakaa kwenye nyumba inayoitwa mwili. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anakaa kwenye nyumba inayoitwa mwili, na roho ni halisi kuliko mwili. Roho yako ni halisi. Kimsingi, Mkristo yote ambaye anataka kufanikiwa katika kutembea na Mungu na katika maisha haya, ni lazima awe anajiona yeye ni roho kuliko mwili. Unajua watu wengi wanajiona miili, hawajioni ni roho. Watu wengi sana hawajitazami kama roho, wanajitazama kama mwili. Ndio maana watu wengi wanatoa attention kubwa sana kwenye miili yao kuliko attention wanayoitoa kwenye roho zao. Unaweza ukakuta mtu akiwa anaandaa mwili wake kwa ajili ya kuja ibadani. Kuna watu wanajiandaa wiki nzima atavaa nini ili aje ibadani. Kwa maana yake huyu anajiandaa kama mwili, lakini hafanyi maandalizi yoyote ya roho yake. Hajitazami kama roho, anajitazama kama mwili, anajitazama kama shape, anajitazama kama sura, anajitazama, anachukua muda mwingi kwenye mwili wake kuliko kwenye roho yake. Anasahau ya kwamba kinachovalidate mwili ni roho. Wewe sio mwili, wewe ni roho anayekaa kwenye nyumba inaitwa mwili. Amen. Wewe sio sura, wewe sio shape, wewe sio hicho unachokiona. Wewe halisi ni roho, na hicho unachokiona kina maana kwa sababu ya wewe halisi yuko ndani anayeitwa roho. Siku wewe halisi akiondoka, kila unachokiona hapa nje kitageuka na kuwa udongo. Kwa nini akiwi udongo? Ni kwa sababu roho yuko ndani. Kwa mtu yoyote wa Mungu, ili awe na matokeo kwenye maisha yake ya kiroho, ni lazima ajitazame yeye kama roho na sio yeye kama mwili. Watu wengi tunajitazama sisi ni miili yenye roho ndani. Wewe sio mwili wenye roho ndani, wewe ni roho wenye nyumba inayoitwa mwili. Amen. Kwa roho ni halisi kwa maana ya kama wewe ulivyo halisi ndani. Ndio maana roho ikitoka, kwa sababu ni halisi kwa kiwango hicho, ikitoka ndani ya mwili, mwili unaanza kupoteza maana. Macho ambayo yalikuwa yanaona yanapoteza kuona, mkono uliokuwa unainuka huwezi kuinuka, miguu iliyokuwa inatembea haiwezi tena kutembea, na ghafla mwili unaanza kuoza. Huo ndio maana wa roho. Sasa tunapoongelea roho ni kitu halisi. Tunaposema roho ya kumcha Mungu ni kitu halisi kingine, kama vile roho yako ilivyo halisi. Na hicho halisi kinaweza kumuingia mtu, ni kitu ambacho kinaweza kumuingia mtu, na kikiingia ndani ya mtu kinashikamana na roho pamoja na nafsi ya yule mtu. Alafu huyo mtu anaanza kujikuta anapata nguvu kutokea ndani, anapata uvuvio kutokea ndani, kuanza kutenda yale yaliyobebwa na hiyo roho. Kwa tukisema roho ya kumcha Mungu, maana yake ni halisi, ni nafsi hai, ni mtu. Kwa lugha nyingine, mtu haimaanishi mwanadamu. Mtu maana yake ni nafsi hai. Kiingereza wanaita person. Ni mtu halisi ambaye ndani yake amebeba ucha Mungu, ambaye akimuingia mtu, huyu mtu kabla hakuwa na ucha Mungu, kabla alikuwa anapambana na dhambi, kabla alikuwa anaishi maisha duni kwa maana ya rohoni, lakini baada ya kuingiliwa na yule mtu mwingine, ghafla anapokea uwezesho wa ndani, anapokea nguvu ya ndani kuyatenda yale ambayo kwa nguvu zake asingeweza kuyatenda. Amen. Hiyo ndio inaitwa roho. Roho ni kitu halisi. Ni kama vile, ngoja nikupe mfano utanielewa zaidi. Unaiona hii Biblia? Tufanye hii Biblia ni mtu ambaye moja ya tabia zake labda anaweza kukunjika. Sawa? Ni tabia. Tabia ya Biblia hii unaweza ukaikunja hivi, unaweza ukainyoosha na vitu vya aina hiyo. Sasa yenyewe kama ilivyo inaweza kukunjika. Sasa roho ni kitu kingine halisi. Tutoe mfano wa Hii ni roho, ni kitu kingine halisi kama ilivyo mtu ni halisi. Hii roho ni kitu halisi ambacho kina uwezo wa kumuingia mtu, alafu kikashikamana na huyo mtu. Ghafla baada ya kuwa ameingiwa na hiyo roho, ukijaribu kumkunja akunjiki, sio kwa sababu yeye alikuwa hawezi kukunjika, ila kuna kitu kimemuingia ambacho kinamfanya asikunjike. Inawezekana tabia yake alikuwa ni mtu wa hasira kali, yani ndio yeye alivyo, ndio ukoo wao, ndio familia yao, lakini kuna kitu kinamuingia ambacho kinamfanya hata yeye mwenyewe anajishangaa, kweli mimi naweza kufanyiwa hivi na nikawa na utulivu wa aina hii? Kweli Yesu anabadilisha watu. Hiyo ndio inaitwa roho, ni kitu halisi ambacho kinaweza kumuingia mtu alafu kikashikamana na roho ya huyo mtu, alafu ghafla huyo mtu akaanza kudhihirisha tabia ambazo kiuhalisia hazikuwa za kwake, akaanza kudhihirisha uchamungu ambao haukuwa wa kwake, akaanza kudhihirisha aina ya maisha ambayo anasema kweli na Sauli leo anakuwa mtu wa aina hii kwa sababu kuna roho ingine imemuingia. Amen. Nami ninakuombea leo kwenye ibada hii, roho ya uchamungu ikuingie, na yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya mwenyewe, kwa sababu ya roho hii uanze kuweza kuyatenda katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitoe mfano mwingine mzuri wa roho. Mfano mwingine mzuri wa roho. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18 anasema tena msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Tena msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Sasa mfano mzuri wa roho ni huu. Kwa mfano, unaniona hapa mimi ninavyoongea, ninavyotembea na hivi nilivyo sasa hivi. Nikitoka hapa nikaenda bar, alafu nikaagiza kileo, pombe kali, labda konyagi au pombe yote ambayo ina kilevi cha kutosha, alafu nikaanza kunywa, nikanywa, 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 nikalewa, nikaendelea kunywa, nikalewa mpaka kiwango cha mwisho cha ulevi, kwa sababu ulevi pia una levels. Kuna level ya ulevi ambayo inakuwa ni ukinywa mpaka kiwango cha mwisho cha ulevi, alafu nikaja, mtanisamee kwa mfano ila utakusaidia kuelewa. Nikaja nikapewa mic nianze kuhubiri roho ya kumcha Bwana. Hivi unajua kila kitu nitakachofanya hapa madhabahuni kitadhihirisha ulevi ulioniingia. Kila kitu, kila kitu. Yaani nikianza tu wakinipa mic, wakati mchungaji ananitambulisha, utakuwa unaona mhubiri anafanya. Mhubiri anatambulishwa huku ametoa jicho hivi anafanya. Wakinipa mic nikianza tu roho ya kumcha Bwana, kuna namna, maanake ulevi kilichoniingia kitageuza ninavyoongea, kilichoniingia kitageuza ninavyotembea. Yaani hata nikijikaza kabisa, anasema nimejikaza kabisa hivi, utashangaa nimejikaza huku na kuna namna tu. Kwa sababu gani? Kilichoniingia ndio kimeamua maisha yangu. Na ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Ukiona mtu anaweza kuficha ulevi, hajalewa, hajalewa. Kama anaweza kuficha ulevi, hajalewa. Aliyelewa hawezi kuficha ulevi, hawezi. Akitembea watasema kalewa yule, kalewa. Akiongea watasema. Ulevi unamuamulia mlevi kila kitu, kila kitu. Ulevi unamwamulia. Ndio maana mlevi, ulevi unaweza ukamwamulia ajisaidie. Yaani anaweza akakaa akaanza wewe ndio utakwepesha shingo. Mungu wangu, Mungu wangu. Yeye ajali. Ulevi unamwamulia. Ulevi unaamua mwendo wa mlevi. Na usije ukaona anavyotembea hivi ni kama vile yani anapata shida, hamna, yeye ana flow, yani ni kama anapaa hivi.
Ulevi unaweza ukaamua akalala mtaloni na akalala fofofo kuliko wewe uliolala kwenye nchi 10. Fofofo, wewe ndio unamhurumia. Yeye anasema yani nilikuwa mbali. Kalewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anaficha ulevi, hajalewa. Sasa tuna Wakristo wengi sana wanaficha ucha Mungu wao. Yaani yuko kazini mwaka mzima hawajui kama ameokoka. Hawajui. Wewe hujalewa wewe. Unamficha Yesu. Ulevi haufichiki. Kwenye kila eneo tutaanza kwa yeyote alielewa roho ya ucha Mungu. Kila anachokifanya tutaiona roho ya ucha Mungu. Kila anachokifanya. Tukiangalia tabia zako tutasema huyu ni mcha Mungu. Lakini leo tuna Wakristo wanasema usijali tabia zangu, yani mimi huku moyoni huku, yani mimi nimeokoka kweli. Sema tu huku kwenye hakunaga kuokoka ya moyoni, haipo. Haipo. Hujalewa wewe, ukilewa tutakuona tu. Tabia zako tutaona. Ukianza kuongea tutajua kalewa roho, kalewa roho huyu. Anasema usije sema msijali maneno yangu, mimi na Yesu mimi, msijali maneno yangu, nilikuwa tu nimekasirika. Kuna mahali hapajakaa sawa. Alielewa tutamuona hata kwenye mavazi. Yaani msiangalie ninavyovaa, angalieni moyoni. Hakuna. Alielewa, tutaona hadi alivyovaa. Atavaa kilevi. Usije ukaniambia Mungu anaangalia moyo. Hapana. Hauishi na Mungu mbinguni. Tunaishi sisi, tunaishi na sisi wanadamu. Kwa Roho Mtakatifu hawezi kuacha eneo lolote. Atashughulika na mtu kuanzia kwenye tabia, kuanzia kwenye maneno yake, kwenye mavazi yake, kwenye kimsingi. Hata ukinipa bajeti yako ya mwezi, budget, uniandikie bajeti yako, mapato na matumizi, namna ambavyo unatumia hela zako kwa mwezi mzima. Ni hata kabla sijajua, nikisoma bajeti ya mwezi nitajua hii ni bajeti ya mcha Mungu. Mcha Mungu haujifichi. Hauwezi kumficha Roho Mtakatifu. Hauwezi kuificha roho ya ucha Mungu. Haiwezekani ukaificha. Hata kwenye hela zako tutaona ucha Mungu. Kwenye hela zako tutaona ucha Mungu. Hauwezi kuficha roho ya ucha Mungu, kama vile ambavyo hauwezi kuificha roho ya ulevi. Alielewa hajifichi. Ulevi ndio unamwamulia maisha. Unaweza ukamuonyesha shimo kwenye kamtalo kadogo, anaruka, utafikiri anaruka shimo, kumbe ni kakipande tu kadogo. Sio yeye, kuna kitu kimemuingia kinamuonyesha maisha. Roho Mtakatifu ni kama ulevi. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho. Nami ninakuombea leo ujazwe na Roho Mtakatifu kwa kiwango cha ulevi, aanze kuamua kila eneo la maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninaeleweka vizuri? Nini maana ya roho ya kumcha Mungu? Kumcha Mungu ni kitu gani? Kumcha Mungu ni nini? Nini maana ya kumcha Mungu? Namba moja, kumcha Mungu ni kumfanya Mungu na neno lake kuwa kipimo cha namna tunavyoyaendesha maisha. Kumcha Mungu ni kumfanya Mungu na neno lake kuwa kipimo cha namna tunavyoendesha maisha. Yaani kila unachokifanya, standard yako ni nini? Mungu na neno lake. Je, hiki ninachofanya, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hiki? Kama ni kinyume na neno la Mungu, kwa gharama yoyote sitakifanya, hata kama kingekuwa kinaniingizia faida. Huyo ni mcha Mungu. Kama ni kinyume na Mungu, kama kitanigharimu Mungu wangu, sikifanyi. Kama kitanigharimu maisha yangu, kupuuza. Kumcha Mungu ni kutambua uwepo wa Mungu kwa kiwango ambacho hauwezi kupuuza. Ninajua watu wengi tukiongelea ucha Mungu anaongelea, anafikiria, anawazia, anaongelea kuja kanisani, kuomba na nini. Hivyo vitu vyote ni sawa kabisa. Lakini kabla ya hivyo lazima kuwe na kitu kinaitwa kutambua uwepo wa Mungu kwa kiwango ambacho hauwezi kuupuuza. Huo ndio unaitwa ucha Mungu. Ucha Mungu ni ule utambuzi wa ndani wa uwepo wa Mungu Kwa kiwango ambacho mtu hawezi kuupuuza. Sasa kila mtu anaamini Mungu yupo. Kila mtu anaamini Mungu yupo, asilimia kubwa, karibu wote. Lakini sio kila mtu maisha yake yanatambua huo uwepo wa Mungu. Na hata watu waliookoka, watu wengi wameokoka, lakini maisha yao hayatambui Mungu kwenye maisha yao. Maisha yao hayamtambui Mungu. Nitatoa mfano ili uweze kunielewa. Kwa mfano, wangapi tunatambua uwepo wa rais wa Tanzania, Mama Samia kama rais wa Tanzania? Si tunatambua yeye ndio rais, si ndio? Ndio ameapishwa, ndio rais wa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo hata wakati unakuja kanisani, yeye bado ndio alikuwa ni rais wa Tanzania, si ndio? Na hata utakapotoka hapa kwenda nyumbani, yeye ndio rais wa Tanzania, si ndio, watu wa Mungu? Sasa kwa hiyo maana yake tunatambua ya kwamba yeye ndio rais wa Tanzania. Wakati unakuja kanisani, ni nani wakati anajiandaa, namna alivyovaa, alizingatia Mama Samia ni rais wa Tanzania? Yaani ngoja nivae hivi kwa sababu Mama Samia ndio rais wa Tanzania. Kuna mtu alikuwa anazingatia hilo jambo? Ngoja niwahi kanisani kwa sababu Mama Samia ni rais wa Tanzania. Kuna yeyote ambaye aliwahi ibadani kwa sababu Mama Samia ni rais wa Tanzania? Kwa maana yake unatambua yeye ni rais wa Tanzania, lakini ule utambuzi wake haujaathiri maisha yako ya kila siku, kwa maana ya haujaathiri ulivyovaa, haujaathiri kuwahi kwako ibadani, haujaathiri. Kwa hiyo ni kweli unatambua, lakini ule utambuzi haukuathiri moja kwa moja. Naeleweka watu wa Mungu? Sasa watu wengi ndivyo ambavyo wanamtambua Mungu. Anatambua Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, Yesu ni Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini ukiangalia maisha yake anavyoishi na mke wake, maisha yake na mke wake hayatambui Yesu ni Mwokozi, ni Bwana. Hayatambui. Maisha yake ya mahusiano, anavyo interact na watu, maongezi yake hayatambui, ila kwa maneno na kwa kuhudhuria ibada anatambua. Sasa huo hauitwi uchamungu. Uchamungu ni kutambua kiwango ambacho kinaanza kuathiri maisha yako ya kila siku. Kwa mfano, baada ya ibada hii, ukiwa kwenye ibada ukaambiwa ya kwamba leo nyumbani kwako ukitoka ibadani utakuta Mama Samia na ugeni wake wanakusubiri, wamekuja rasmi kukutembelea nyumbani. Hivi unajua hiyo taarifa itageuza kila utakachokifanya baada ya sasa. Kila utakachokifanya kitageuka. Kuna watu wataanza kujiangalia alivyovaa, akasema kwa ugeni ule itabidi nikitoka nipite botiki, hata nikope hela nikabadilishe nguo. Kwa sababu ugeni sasa unautambua kwa namna ambayo unaanza kuathiri mpaka mavazi yako. Kuna wengine inawezekana mmekuja kutoka nyumbani amzungumzi mtu na mke wake, amzungumzi, na mna wiki na siku nyingi hamjaongea, mmenuniana, japo kanisani hamuonyeshi, lakini nyumbani hamzungumzi, ila kwa sababu ya ugeni utaambia mke wangu leo kwa ugeni tuyamalize. Tuyamalize. Kwa kuna namna mtarudi nyumbani, itabidi umtambulishe, huyu ndio mke wangu mpenzi. Inawezekana una miaka hujamuita mke wangu mpenzi, ila kwa sababu ya uwepo wa rais itabidi siku hiyo umuite. Maana yake sasa haumtambui huyu rais wa nchi kwa ile namna ya kwanza, unamtambua kwa namna ambayo inaanza kuathiri maisha yako ya kila siku au maisha yako tangu amekuja hapo kwako. Sasa huo ndio unaitwa uchamungu. Uchamungu ni pale ambapo tutaanza kumtambua Mungu kiwango ambacho anaanza kuathiri maisha yetu, kiwango ambacho namtambua Mungu kiasi ambacho kabla sijamjibu ovyo mke wangu, kuna kitu kinaniambia Mungu yuko hapa, unamjibuje hivyo mke wako?
Unamtambua Mungu kiwango ambacho inaanza kuathiri maneno yako, namna unavyozungumza na watu. Ni kama vile huwa anatoa mfano kwa vijana. Jaribu kuimagine, tengeneza picha ndani yako ya kwamba Yesu amesimama hapa. Naomba unisaidie amenye, tufanye mfano kidogo. Jaribu kuimagine Yesu amesimama hapa. Yesu. Tuseme huyu ni Yesu na mimi ndio mtu kama wewe. Alafu Yesu amesimama hapa. Na muda wote namuona, yani nikiwa natembea nikigeuka hivi namuona Yesu huyu hapa. Yesu huyu hapa. Niko nazungumza na mke wangu namuona Yesu huyu hapa. Alafu mke wangu amenikwaza, nikigeuka hivi namuona Yesu. Nitamjibuje mke wangu? Kuna namna nitaanza kumtreat Yesu tofauti, kwa sababu kuna huu uwepo wa Yesu siwezi kuupuuza. Kama mimi ni kijana nina chati na binti, alafu Yesu yuko hapa anaangalia chati zangu. Kuna namna tu utaandika maneno yanayoeleweka. Yaani kuna namna tu ukitaka kuandika Yesu huyo hapa, ngoja niandike tu, dada Bwana asifiwe. Kuna ujinga utaacha automatically bila kuambiwa na mchungaji. Kuna upumbavu mwingi utaacha. Mmekutana na binti mahali labda mnataka kuongea, alafu Yesu yuko hapo, mmekaa hapa. Kuna namna tu huo mkutano utakuwa ni salama. Kuna mikao ambayo mabinti mnakaliana huko na ukimwona Yesu wewe mwenyewe tu utajirekebisha nguo, utakaa vizuri. Mboka. Sasa kama hujafikia kiwango cha kuutambua uwepo wa Mungu kiasi hicho, hauwezi kuwa mcha Mungu. Utakuwa ni mcha mchungaji tu. Wengi ni wacha wachungaji. Yaani mchungaji akiwepo ni kiumbe mwingine kabisa, ila kwenye kona akiwa mwenyewe ni kiumbe mwingine kabisa. Sasa ucha Mungu ni kumtambua Mungu, kuutambua uwepo wa Mungu kiwango ambacho huo uwepo wa Mungu unaanza kuathiri kila eneo la maisha yetu. Amen? Na mimi umenielewa vizuri? Namba 3, nini maana ya kumcha Mungu? Nini maana ya kumcha Mungu? Ucha Mungu ni namna tunavyoshughulika na maisha yetu ya sirini. Ucha Mungu ni namna unavyoshughulika na maisha yako ya sirini. Ucha Mungu ni namna unavyoshughulika na maisha yako ya sirini. Ucha Mungu sio kanisani, watu wa Mungu. Ucha Mungu sio kanisani. Ucha Mungu unaanzia sirini, hauanzii kanisani. Unajua maisha ya mwanadamu yeyote yako kwenye levels tatu, yako kwenye viwango vitatu, kwenye maeneo matatu. Yanaweza kufuatiliwa, kutafutwa kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza linaitwa maisha ya wazi, public life. Maisha ya wazi. Hili ni eneo la kwanza tunaweza kuyaona maisha yako. Kwenye maisha ya wazi kila mtu ni mcha Mungu. Hapa hivi kanisani hapa. Hapa ni full watakatifu. Hapa kila mtu ni mtakatifu. Mchungaji hapa wamejaa watakatifu. Hapa kuna Mtakatifu Mariamu, hapa unamuona Mtakatifu Francis, kuna Mtakatifu Magdalena huko. Ni full watakatifu kanisani. Hapa hakuna mwanamke hapa ananuna siku 7 hazungumzi na mume wake. Hapa hamna. Hapa kila mwanamke ni mke safi. Hakuna mwanaume hapa anapiga mke wake. Eti kuna mwanaume anapiga mke wake? Hamna bwana, hapa haiwezekani. Haiwezekani kabisa hapa. Hamna. Hapa kila mwanaume, kila ndoa ni ndoa safi. Unaona wanavaa na vitenge wanakuja. Kila ndoa ni ndoa ya mfano. Kila ndoa ni ndoa bora. Sasa wale mnaotamania ndoa kanisani. Unajua kuna watu wanasema, Mungu nipe ndoa kama ile. Unaijua wewe, wewe unaijulia kanisani. Mimi ni mpumbavu, nionyeshe hatuelewani na mke wangu kanisani. Nitakuwa nimerukwa na haki. Kanisani lazima tushikane mikono. Lazima uone mimi ni mwanaume bora. Useme I wish Mungu, I wish ningepata mume kama yule. We, unanijua mimi? Unaniangalizia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani au maisha ya wazi, kila mtu ni mtu safi.
Kila binti ni wife material. Wawaji mpo hapa, zimejaa wife material. Ukimwona anavyopiga goti kwa mchungaji, yani anasema mmepata mnyenyekevu. Unyenyekevu kwa mchungaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo yanaitwa maisha ya wazi. Hicho ni kiwango cha kwanza cha maisha ya mtu wa Mungu, maisha ya wazi. Na kwenye maisha ya wazi kila mtu ni safi, lakini kuna kiwango cha pili cha maisha yanaitwa maisha binafsi, private life. Maisha binafsi. Kwenye maisha binafsi ndio changamoto huwa zinaanza kidogo kidogo. Nitatoa mfano wa ndoa. Kwenye maisha ya wazi ndio unaona hao watu wameshikana mikono, unaona hao watu wanapiga picha, wanaweka Facebook status. Yani ndoa ya mfano, maisha ya wazi. Kwenye maisha binafsi inawezekana hawa hawa unaowaona wanandoa watanielewa, hawa hawa unaowaona kanisani wameshikana mikono, inawezekana hawaongei wiki tatu, mwezi mzima hawaongei, mwezi mzima. Wakiingia tu ndani mambo yameisha hapo. Huyu huyu mama ambaye unamwona mnyenyekevu akileta maji anapiga mpaka goti mpaka chini, inawezekana mume wake anapelekewa sahani kwa mguu, anasema ile kule utapakua mwenyewe utakula. Huyo huyo maisha binafsi. Huyu huyu binti unayesema wife material, yani ningempata yule, inawezekana nyumbani kwao wanasema Mungu wangu atakayeoa huyu Mungu amrehemu. Siku unaenda mwenyewe umejipanga na suti yako na posa, wanasema Mungu wangu angejua. Na hawawezi kukwambia kwa sababu na sisi tunataka huu mzigo ufanye nini? Utuondokee. Maisha binafsi. Kuna wengine yeye mwenyewe anajijua. Yaani kuna mabinti anavyojipresent public kama mke bora, lakini private yeye mwenyewe angekuwa ni mwanaume asingejichagua. Yaani kama hapa kuna wadada watano na yeye yuko hapo, alafu yeye ndio mwanaume huku, alafu aambie chagua wa kuoa, yeye mwenyewe anasema Mungu wangu, mimi siwezi kujichagua. Ila ukimwona kanisani, hatari sana. Ukimwona hapa madhabahuni, utasema yule amejaa roho. Nyumbani amejaa ghadhabu, anaogopwa nyumbani. Yaani wakimsema kidogo anakuwa mbogo nyumbani. Anasema yule akikosa, yule hata akiunguza maharage mwacheni tu, mwacheni. Kama mnataka amani kwenye hii nyumba. Lakini wewe ndio unajipanga kumwendea maisha binafsi. Ila kuna aina ya tatu ya maisha inaitwa maisha ya sirini, secret life. Maisha ya sirini. Sasa huku ndio kuna balaa. Maisha ya sirini. Maisha ya sirini. Huku ndio mwanaume ajuagi mke wake anafanya nini, mke ajuagi mume anafanya nini. Huku ndio kuna balaa. Yaani unaweza ukashangaa una watoto wanne, unaambiwa wote wako, kumbe watatu sio wako, watatu. Yaani sio hata bahati mbaya mmoja, watatu sio wako. Kuna kesi moja nilisikia mama ana watoto wanne, wanne wote sio wa mume wake, sio wa mume wake, wote wanne. Na jamaa ajui. Maisha ya sirini. Maisha ya sirini ni hatari. Yakifunuliwa hapa tutakimbia mmoja mmoja, mmoja mmoja. Ni kama Yesu alivyosema, ambaye ana dhambi awe wa kwanza kuokota jiwe. Unajua ilitokea skrini pale, alafu kila mmoja aliyoyafanya chumbani akijiangalia anajiona huyo anashusha jiwe anaondoka. Maisha ya sirini yakifunuliwa kuna watu hamtakaa hapa. Wakati mwingine ili uendelee kuchunga kwa amani, Mungu akufunulie maisha ya sirini ya washirika wako. Kwa sababu unaweza ukawa, yani binti yangu huyu, mimi binti yangu huyu, kwa kweli nina binti. Ukimwona hapa hivi, sema nina binti mimi. Mungu akikupa picha ya sirini, utasema Mungu wangu mimi na resign kuchunga.
Kama nimewekeza nguvu zangu zote na ninamwamini hivi, huyu ndio kimeo hiki, au wengine itakuwaje? Kwa kuna wakati Mungu tu anaficha tusione upande wa siri, ili tusikate tamaa, ili angalau alete neno kama hili mtu ageuke na Mungu amsaidie. Lakini nakwambia ukweli, watu wengi maisha yao ya sirini sio salama. Wengi waliookoka, wengi maisha yao ya sirini sio salama. Kuna wanaume wengi wa kanisani wana side chick, wana nyumba ndogo. Wengi wengi wa makanisani wana nyumba ndogo, na ameweza kuficha, mke ajui, hakuna anayejua. Ucha Mungu hauanzii wazi, ucha Mungu unaanzia sirini. Kuna watu wengi ukimwona hapa ni mcha Mungu, ukimkuta kwenye simu yake, tukikaa kwenye simu yake tukakagua YouTube history yake ya vitu anavyotazama, hautaamini ndio yule yule anashandalize kanisani. Hutaamini, hutaamini ni yeye. Watu wengi ni wacha Mungu wazi, lakini sirini sio salama. Na ucha Mungu wa kweli ni unaanzia na siri. Kama haushughuliki na maisha yako ya sirini, hauwezi kutembea na Mungu. Hatua za mwanzo za kutembea na Mungu sio za wazi, ni hatua za sirini. Kwa maisha yetu ya sirini lazima yawe na Mungu, ndipo maisha yetu ya wazi tutatembea na Mungu. Amen. Ndio maana yeyote aliyefanikiwa kwenye eneo lolote, hata kwenye biashara, ukienda ukataka kujua kilichomfanikisha, unamuuliza tuambie siri ya mafanikio yake. Anayefanikiwa wazi, kuna siri inayomfanikisha. Kuna kitu anakifanya ambacho ukijui kinamfanikisha. Kwa hiyo mafanikio ya kweli yanaanzia sirini, sio wazi. Na uchamungu wa kweli ni namna tunavyoishi sirini, watu wa Mungu. Yeyote ambaye si safi sirini, hata kama nje anaonekana safi kiasi gani, na wengi wamefanikiwa kutuonyesha nje ni safi, lakini sirini si safi, huyu mtu sio safi. Usafi wa kweli unaanzia sirini. Maisha ya kweli yanaanzia sirini. Thawabu ya kweli ya Mungu inaanzia wapi? Sirini. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 6 maandiko yamerudia mara kadhaa, anasema na baba yako aonaye siri. Hivi unajua Mungu anaishi wapi? Sirini. Mungu anaishi sirini. Yaani ukifanikiwa, baba akuoni, mama akuoni, mchungaji akuoni, hakuna yeyote anayekuona. Ukifanikiwa kutoonekana na wote, ujue umefanikiwa kuwa mahali ambapo ndio makao ya Mungu. Umefanikiwa kuwa mahali ambako ndio makao ya Mungu, kwa sababu Mungu anakaa sirini. Ndio maana Biblia inasema wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na usali mbele ya baba yako. Alafu anasema na baba yako aonaye sirini atakujazi. Na amerudia mara 4 kwenye Mathayo, anasema sirini atakujazi. Utoapo sadaka sirini, maana yake chochote ambacho akiinvolve maisha ya sirini, akimuinvolve Mungu. Sirini pia ni moyoni. Chochote ambacho akihusishi moyo, akimuhusishi Mungu. Kama unafanya lolote alihusishi moyo, Mungu hahusiki. Kwa sababu Mungu anaanzia sirini, maisha yetu ya sirini. Huko ndiko Mungu anaanzia. Ukisoma Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, anasema aketie mahali pasiri atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Maanake Mungu anaketi wapi? Sirini. Zaburi 139 anasema tena, niende wapi nijiepushe na uso wako? Na ukiangalia anasema mpaka sehemu ambazo ni mbaya. Anasema niende kuzimu, upo. Hakuna mahali ambapo utajificha Mungu hayupo. Kwa ucha Mungu wa kweli unaanzia sirini. Ukifeli kushughulika na maisha yako ya sirini, umefeli kuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukishindwa kushughulika na maisha yako ya sirini, umeshindwa kuwa mcha Mungu, kwa sababu ucha Mungu wa kweli unaanzia sirini. Iko hivi, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, mtu akaamua kuanzia leo kila siku kwa masaa mawili atajificha mahali pasiri, hakuna mtu anayemuona dunia nzima, alafu akaomba serious kwa masaa mawili kila siku, asijue mtu hata mmoja duniani ya kwamba huwa unajificha na kuomba kwa masaa mawili kila siku. Fanya hivyo leo, kesho, wiki, mwezi, miezi 6, endelea. Fanya kwa uaminifu. Ninakuhakikishia kila unachokifanya sirini pamoja na Mungu, matokeo hayatakuwa ya siri. Ndio Biblia inasema na baba yako aonaye sirini atakujazi. Sasa Kiingereza anasema atakupa reward ya wazi. He will reward you openly, public. Mungu anatazama sirini, anatupa thawabu za wazi. Mtu ambaye akiamua kufanya maombi kwa siri kila siku masaa mawili, akiendelea baada ya muda, matokeo hayatakuwa sirini. Kuna namna watu wakikutana nao watasema, kuna kitu naona, kuna badiliko naliona, kuna jambo, kuna kitu umekutana nacho. Maana yake maisha ya sirini yana thawabu ya wazi. Sasa kama maisha ya sirini ya maombi yana thawabu ya wazi, maisha ya sirini ya dhambi yana thawabu ya wazi. Yana thawabu ya wazi. Hii ni moja ya sababu watu wengi wanapoteza vibali vyao, wanapoteza majibu yao, wanapoteza vitu ambavyo Mungu alikuwa amewaandalia kwa sababu ya maisha ya sirini. Kwa sababu siri, kila mtu aliyefanikiwa kuna siri zilizomfanikisha. Amen. Kwa ucha Mungu ni namna tunavyoshughulika na maisha yetu ya sirini. Hakikisha unashughulika na maisha yako ya sirini. Ndio maana Daudi anasema unitakase na dhambi za siri, uniponye na dhambi za siri. Usifiche mambo, usifiche uovu, usifiche dhambi. Kuna jambo limekushinda, lishughulikie. Umeshindwa kulishughulikia, nenda kwa mtumishi wa Mungu akusaidie. Nenda akusaidie. Ndivyo ambavyo tutakuwa na maisha ya uchamungu. Amen. Tuendelee kidogo. Dalili zinazoonyesha huyu Mkristo, mtu wa Mungu, amepungukiwa na uchamungu. Dalili zinazoonyesha Mkristo amepungukiwa na uchamungu. Namba 1, maisha ya kuizoelea dhambi. Dalili ya kwanza inayoonyesha mtu amepungukiwa na uchamungu, amepungukiwa na uchamungu, ni kuizoelea dhambi. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana yake dalili ya upungufu wa utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni maisha ya dhambi. Sasa sijasema kutenda dhambi, nimesema kuyazoelea maisha ya dhambi. Kuizoelea dhambi ndio dalili ya kwanza. Mtu mwenye uchamungu anaweza akakosea. Yaani kuwa mcha Mungu haimaanishi hautakosea. Inawezekana akakosea. Mtu anayetembea na Mungu, mwenye uchamungu, katika kutembea kwake kwenye uchamungu, inawezekana ikatokea akakosea, akamkosea Mungu. Mwenye uchamungu akikosea ni haraka sana anarudi, alafu anarekebisha na kuendelea kutembea na Mungu. Huyo ni mcha Mungu. Huyo ni mcha Mungu. Lakini mtu ambaye aliyepungukiwa na ucha Mungu akikosea anaendelea. Kwa anaweza akawa anajaribu kurekebisha, anarudi tena anakosea. Anajaribu, anarudi tena. Yaani ni kama anaanza kuizoelea dhambi. Anaanza kuona dhambi ni jambo la kawaida. Ukiona unaanza kuona dhambi ni kitu cha kawaida, usije ukafikiri dhambi imekuwa ya kawaida. Shida imetokea moyoni. Ucha Mungu umeanza kupotea. Hakuna samaki anaona kawaida kukaa nje ya maji. Hata kwenye kuwe na mazingira mazuri kiasi gani, Samaki ukimpeleka hoteli kubwa ya kitalii nje ya maji haelewi. Samaki anaelewa maji tu. Lakini kuna watu wa Mungu leo wanaacha maji yao, wanatoka kwenye ucha Mungu kwa sababu ya maisha fulani ambayo ametengenezewa ya luxury. Kuna mtu anamlea, anampa hela naye anakuwa comfortable. Hauwezi, mtu mwenye ucha Mungu hauwezi kuwa na utulivu kwenye dhambi, haiwezekani. Haiwezekani. Kama mtu anaona dhambi ni kitu cha kawaida, unatenda dhambi na unaona kawaida, haimaanishi dhambi imekuwa ya kawaida, inamaanisha ndani yako kumekuwa kwa kawaida. Ucha Mungu umepotea. Ucha Mungu umepotea. Na tuna watu wengi wa aina hiyo makanisani. Dhambi haijawahi kuwa ya kawaida, haitakuwa ya kawaida na si ya kawaida. Haijawahi kuwa ya kawaida, si ya kawaida, haitakuwa ya kawaida. Zinaa haijawahi kuwa kawaida, yaani uzinzi haujawahi kuwa kawaida. Uzinzi sio jambo la kawaida na hautakuwa jambo la kawaida. Uongo vile vile sio kawaida, haitakuwa kawaida na si kawaida. Yeyote ambaye anaanza kuona kawaida, si kwamba imekuwa kawaida, ila ndani amepoteza uchamungu. Huwezi kuniambia kile kilichomuua Mungu msalabani, kilichomuua Yesu msalabani kimekuwa cha kawaida. Haiwezekani. Hiyo sio injili ya kweli. Hiyo sio injili ya, wala hiyo sio injili ya neema. Hamna neema ya aina hiyo. Hakuna neema inayohalalisha dhambi. Neema haihalalishi dhambi. Tusirahisishe neno la Mungu. Neema sio tiketi ya kutendea dhambi. Maandiko yanasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Alafu inasema nayo yatufundisha kukataa uovu. Hakuna neema isiyomfundisha mtu kusema hapana kwenye dhambi. Hiyo ni neema batili. Neema haikupokei ukiwa mtakatifu. Haikutaki uwe mtakatifu ndio ikupokee. Hapana. Kwamba safisha maisha yako ndio uje kwangu. Neema inakupokea ulivyo, mchafu, mwenye dhambi, inakufata kwenye tope, inakukumbatia. Lakini haikutii moyo, endelea tu kugalagala kwenye haya matope, mimi neema niko na wewe. Inaanza kukufundisha. Mimi neema ninakufundisha kukataa uovu na tamaa za kidunia. Kwa maana yake anayetembea na neema ya Mungu ataanza kubadilishwa na neema, alafu ataanza kufanywa kuwa safi. Ndio maana Biblia inasema Yesu alikuja sio tu na neema, alikuja na neema na kweli. Na kazi ya kweli ni kumtakasa mtu wa Mungu. Anasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Neema ambayo haiambatani na kweli sio neema kamilifu. Kwa lazima hiyo neema ikikukuta mchafu, inaanza kukufanya msafi, inaanza kukuweka huru kwenye hizo tabia mbaya, inaanza kukuweka huru kwenye hicho ambacho kilikuwa kinakushinda. Amen. Kwa moja ya dalili kubwa ya mtu ambaye amepata shida ya uchamungu ni mazoea ya dhambi. Iko hivi. Kwa mfano, ninatembea bila viatu na miguu tupu, alafu ninatembea, katika kutembea kwangu nikakanyaga mwiba. Nini kitatokea? Nitainua mguu, nitatoa mwiba na nitaanza kuwa makini kwenye kutembea kwangu. Huyo ndio mtu ambaye ni mzima ngozi yake. Sasa unatembea, unakanyaga miba na hausikii. Usije ukasema mimi nimekuwa sugu. Haujawa sugu, umekuwa na ukoma. Yaani ngozi imekufa, sensitivity ya ngozi imekufa. Leo tuna watu wa aina hiyo. Anakanyaga dhambi, anatembea kwenye dhambi, anakuja anahudumu, anatembea kwenye dhambi na maisha mengine yote yanaendelea. Hiyo ni hatari kuliko hatari yenyewe. Yaani ni bora mtu akawa mpagani kuliko Mkristo tena wa madhabahuni alafu anacheza na dhambi. Ni hatari kwa sababu ukiendelea na hiyo utageuka kuwa shetani. You will turn into devil. Hivi ndivyo watu wanageukaga kuwa mashetani, uzao wa kishetani. Ndivyo ambavyo watu wa Mungu anageuka kuwa uzao wa shetani.
Anacheza na dhambi, wakati huo huo anaendelea na huduma, anaendelea kuhudumu, anaendelea kuimba, anaendelea, kila kitu kinaendelea na dhambi zote zinaendelea. Baada ya muda unageuka kuwa shetani. Hawa ndio wale Yesu anasema sikuwajua ninyi. Ni hatari sana hicho kitu, ni hatari mno kucheza na dhambi na maisha yote yanaendelea. Ni kitu cha hatari. Yeyote mwenye ucha Mungu akikosea, kuna kitu hakikai sawa huku moyoni, kuna namna patakuwa panasumbua panasumbua mpaka arekebishe, mpaka arekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile mtu ambaye ninachukua sindano au kitu chenye ncha kali, ninakuja na kuwa na kuchoma hapa mguuni, alafu hausikii maumivu. Yaani ninachoma sindano hausikii maumivu, alafu unajisikia mi sugu. Wewe sio sugu, mguu umekufa, mguu umekufa, unahitaji ufufuo. Na ndivyo ilivyo mtu anayecheza na dhambi na kuona kawaida, kuna shida kubwa rohoni. Na bahati mbaya ni kwamba kanisa lina ugonjwa huu. Sasa ninaposema kanisa simaanishi hapa, namaanisha mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Kuna hii changamoto, watu wanacheza na dhambi na kuona maisha ni kawaida, wakati haiko kawaida. Hofu ya Mungu ndani ya mtu, ucha Mungu ndani ya mtu hauwezi kumruhusu mtu kufurahia dhambi hata kama hiyo dhambi inafurahisha. Ucha Mungu ndani ya mtu hauwezi kumruhusu mtu kufurahia dhambi hata kama hiyo dhambi inafurahisha. Ucha Mungu ndani ya Musa ulimfanya akimbie maisha mazuri ya ikulu akaishi jangwani. Ucha Mungu. Biblia inasema wazi, hakuona ile furaha ya dhambi ya kitambo ni kitu cha muhimu kuliko kuwa na Mungu. Akaamua atoke ikulu akaishi jangwani. Ucha Mungu ndani ya Yusufu ulimfanya akaishi gerezani na apoteze maisha ambayo alikuwa yeye ni mkuu kwenye ile nyumba. Ucha Mungu hauwezi kukuruhusu kufurahia dhambi hata kama hiyo dhambi inakutengenezea aina fulani ya maisha ya kufurahisha. Namba mbili, dalili ya pili inaonyesha mtu amepoteza ucha Mungu ni kupoteza mvuto kwa mambo ya Mungu, kupoteza mvuto kwa mambo ya kiroho, kupoteza mvuto kwa mambo ya kiroho. Na tuna watu wengi ambao wana ugonjwa huu, wamepoteza mvuto kwa mambo ya kiroho. Mambo ya Mungu hayawavuti tena. Unaweza ukajiassess, ukajipima mwenyewe, unavutwa kiasi gani na mambo ya kiroho? Unavutwa kiasi gani? Yeyote mwenye ucha Mungu, mambo ya kiroho, mambo ya Mungu yatamvuta kuliko mambo ya dunia. Leo hii tuna watu ambao wanaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Mambo ya dunia yanawavuta kuliko mambo ya Mungu. Ucha Mungu, mtu mwenye roho ya ucha Mungu ni kama vile chuma karibu na sumaku. Jaribu kufikiri, hii hapa ni sumaku, yote hii ni sumaku. Sumaku ya aina hii maana yake ni sumaku kali sana. Alafu hiki hapa ni chuma. Hakuna namna hiki chuma kitapita mbele ya hii sumaku kisivutwe. Hakuna namna, haiwezekani. Yaani hata niidondoshe hivi Biblia, yani kama hii ni chuma nikidondosha hivi, samahani nadondosha Biblia, nikidondosha hivi pap, haitafika chini. Kabla haijafika chini itakuwa imenasa. Lazima ivutwe. Haiwezekani ipite kwenye chuma, kwenye sumaku bila kuvutwa. Ndivyo yalivyo maisha ya mcha Mungu. Mcha Mungu ni kama chuma mbele ya sumaku. Yale mambo ya kiroho ni sumaku, yanavuta. Ndani kuna kitu kinakuvuta. Ukiona umeacha kuvutwa na mambo ya Mungu, ujue ucha Mungu umepata shida. Leo hii tuna watu wanavutwa na dunia kuliko wanavyovutwa na Mungu. Na ni vitu ambavyo usipoangalia kwa jicho zuri unaweza ukafikiri ni vya kawaida. Kuna watu wanavutwa na mpira, soka, kuliko wanavyovutwa na ibada. Wapo wengi, wanaume wengi, Ana uwezo wa kuangalia mechi dakika 90 bila kusinzia. Hawezi kusoma Biblia dakika 20 kabla hajasinzia. Ana uwezo wa kufuatilia kombe la dunia ambao linachezwa mwezi mzima. Kila mechi atafuatilia mwezi mzima. Hawezi kuwa na consistency ya maombi ya nusu saa kila siku kwa mwezi mmoja. Hawezi. Hawezi. Hawezi kusoma Biblia kila siku kwa mwezi mmoja. Hawezi. Huyu mtu hakuna kingine, ucha Mungu umepata shida. Ukiona unavutwa na dunia kuliko unapovyovutwa na mambo ya kiroho, maana yake roho yako imekuwa dhaifu, mwili wako umekuwa na nguvu, roho yako imepungukiwa na ucha Mungu. Kuna wadada wa mama wanaweza kufuatilia tamthilia, series ya tamthilia inakuwa inaonyeshwa labda mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa miezi 6, mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, kama sijui Penzi la Uba, sijui nini nini, wanajua majina yao. Anaifuatilia na ni mwaminifu kila siku, kiasi ambacho ratiba ya ibada nyumbani inategemea ratiba ya tamthilia. Huyu mtu ana shida ya kiroho. Haiwezekani ratiba ya Mungu ipangwe kutokea kwenye ratiba ya tamthilia. Haiwezekani. Haiwezekani. Una tatizo la kiroho. Kwa mfano, unasema mtumishi, sasa unataka tuishije? Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani, kwa sababu yeyote anaipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Tuambiane ukweli, lazima tuchague either dunia au Mungu. Tunataka Mungu, tubaki na Mungu. Na kubaki na Mungu ni gharama. Ni gharama. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, angalia tamthilia, au uwe unajisikia kuomba, unasikia kabisa uwepo wa Mungu, unasikia kuomba. Badala ya kuomba, washa movie. Angalia movie lisali moja, alafu zima movie, nenda kaombe. Kaniambie kama utaweza kuomba. Au angalia tamthilia, zima tamthilia, nenda kaombe. Kaniambie kama utaweza kuomba. Hautaweza. Alafu ngoja nikwambie, unajua hicho kitu mtu anacho experience, anaweza akafikiri ni kawaida tu, ni ubinadamu, tuko duniani. Hapana. Anza kuwa serious na Mungu, kuwa very serious na Mungu. Amua tu kwamba okay, ngoja nijaribishe kwa mwezi mmoja, nisiangalie tamthilia, nisiangalie movie, nisiangalie mpira. Badala yake niongeze kusoma Biblia, niongeze kufunga, niongeze kusikiliza mafundisho, niongeze maombi kwa mwezi mmoja ya majaribio. Alafu baada ya mwezi jaribu kuangalia tamthilia. Utagundua tamthilia zimepoteza kitu. Kuna kitu huwezi kukipata. Yaani kuna kitu ulikuwa unakipata kabla, mara hii ukipati tena. Utagundua kuna kitu ulikuwa unakipata kwenye mpira, mara hii ukipati tena. Maana yake kuna udunia umeondoka ndani yako, ndio maana hauconnect kwa kiwango kile. Nakwambia ukweli. Mimi nilikuwa mpenzi wa movie. Nilikuwa na GB za kutosha. Nilikuwa na external storage yangu ina GB zaidi ya 500, zina movie mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikakaa naangalia movie mpaka saa 8, saa 9 usiku. Naangalia movie. Sio movie mbaya, hizi tu stories za vita za nini, naangalia hivyo. Lakini nilipoanza kuanza kuwa serious na Mungu, serious na Mungu kabisa, nilianza kuona ile appetite ya movie inaanza kupotea. Inaanza kupotea. Mimi sikuambiwa kwamba niache moja kwa moja, lakini kuwa serious na Mungu ikaanza kupotea. Nikawa nazitunza. Yaani ukimwazima mtu external unaambia movie zangu, movie zangu, lakini unashangaa una miezi miwili hujaziangalia. Baadaye nashangaa mwaka mzima sasa nikasema nakaa nazo za nini? Nikafuta. Unagundua mambo mengi ni kwa sababu tuna shida rohoni. Ukianza kuimarika rohoni, vitu vingi vinaanza kupoteza maana. Vingi tunavyovipa maana havina maana hiyo. Havina maana hiyo.
Na vinasababishwa tu kwa sababu na kauzima fulani ambako tunako. Ukitaka kugundua tamthilia hazina maana, ngoja nikupe mfano mwingine ambao ni rahisi sana. Ukitaka kugundua tamthilia hazina maana, hiyo soka unayopenda haina maana, hizo movie unazopenda hazina maana, huo mziki wa dunia unaopenda kusikiliza hauna maana. Ukitaka kujua, ukiumwa, yani jaribu kufikiri, una kichomi kimebana kikali, unapumulia juu juu kama roho inataka kutoka. Unaweza ukaambia niwekee ile tamthilia. Unaweza? Hauwezi, kwa sababu saa hiyo tamthilia haina maana. Utashangaa, niwekee yale mahubiri au ile ibada ya siku ile ilikuwa na uwepo sana ile, naomba uniwekee ile ibada ya Jumapili ile nisikilize. Maana yake haya mambo mengi tunayoyafanya tunafikiri yana maana, ni kiburi cha uzima. Ni kiburi cha uzima. Unapenda movie kwa sababu ya kiburi cha uzima. Unapenda sana tamthilia kuliko ibada kwa sababu ya kiburi cha uzima. Siku uzima ukiguswa pa, utagundua wewe upendi tamthilia, wewe unampenda Mungu. Sasa usisubiri uumwe, fanya maamuzi mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupoteza mvuto kwa mambo ya kiroho ni ishara ya uchamungu kupotea, na tuna wengi wa aina hiyo. Leo hii mikesha haina watu. Haina watu mikesha. Haina watu. Ukitaka mkesha uwe na watu, sema kwenye mkesha huu kutakuwa na chai na vitumbua. Wanakuja, wanajaa. Wanajaa. Kwa hiyo unagundua watu hawafuati Mungu, wanafuata chai na vitumbua. Au kwenye mkesha huu tutamuita na comedian. Masanja atakuwepo hapa na nani, unakuwa comedian kama 7 hivi na waimbaji wa shamra shamra. Kwa hiyo unashangaa unaitwa mkesha, alafu comedy na nini vinachukua masaa 8, alafu maombi yanachukua dakika 15. Tulikuwa mkesha kwenye uwepo wa Bwana, sio uwepo wa Bwana, uwepo wa vichekesho. Na ndio maana siku hizi ukiwa mstaarabu ibada upati watu. Yani sisi watumishi inabidi uwe na ujanja ujanja mwingi. Leo tutakuwa na ibada ya fagia fagia. Wanakuja wanajazana. Leo njoo na nywele, njoo na kucha, njoo na hiki. Watu ndio wanapenda, yani wanapenda hawapendi Mungu, wanapenda shamra shamra, wanapenda show, wanapenda matukio. Ndio maana kila ibada kuna makanisa ambayo kila ibada ni kama tukio la maonyesho. Kila ibada, yani ataitafuta tu, sidhani hata kama ni Mungu anawaambia. Leo ni ibada ya hivi, leo ni ibada ya hivi, leo ni ibada ya hivi. Kwa sababu watu ukiwaambia tu leo utakutana na Mungu kwenye ibada, leo njoo upokee neno la Mungu la kweli kwenye ibada, leo njoo upokee fundisho la kweli, hawaji, hawapendi, hawapendi, kwa sababu ndani yao hakuna kitu kinawavuta. Kwa hiyo dalili ya pili ni kupoteza mvuto kwenye mambo ya Mungu. Dalili ya tatu inaonyesha uchamungu umepungua ni mazoea mabaya kwa mambo ya kiroho. Mazoea mabaya kwa mambo ya kiroho na uwepo wa Mungu. Mazoea mabaya, kumzoelea Mungu, mazoea mabaya. Tuna wengi leo wamemzoea Mungu, wamezoelea mambo ya kiroho, wanapuuzia mambo ya kiroho, wamezoelea uwepo wa Mungu. Watu wanasema wako kwenye uwepo wa Mungu, lakini ni uwepo wa show tu. Yaani mtu anasema akiwa kanisani, akiwa kwenye uwepo wa Mungu umeshuka, anawasha kamera au anaitegesha kabisa pale, anategesha simu, alafu anakaa hivi. Ina rekodi hapo, alafu baadaye anaposti, nilikuwa uweponi. Ulikuwa kwenye uwepo upi wewe? Hivi uwepo unaweza kujiselfie? Baba wa mbinguni. Yaani hii dunia ina mbwembwe. Mtu akienda mlimani niko huku kwa siku 3, anaturekodia ka klipu ka sekunde 20, siku 3 kwenye uwepo wa Mungu. Kuna muda wa hayo mambo. Unagundua tumejaa show tu, hamna kitu kingine. Na tumemzoea mno Mungu, tumezoea mno Mungu. Kuna wengine wako ibadani wanachati.
Leo ibada nzuri, lakini jamaa anapoteza muda. Ana chat. Ana chat ibadani kwenye uwepo wa Mungu. Tumezoea Mungu. Hatumchukulii Mungu serious. Tumemzoea Mungu. Hiyo ni dalili ya ucha Mungu kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu nimegundua, kwa kadri ambavyo unakuwa serious na Mungu, ndio kwa kadri ambavyo unagundua Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki. Ukianza kuona unazoea mambo ya Mungu, wengi tumezoea maombi, hatuombi kwa kumaanisha. Hatumaanishi katika kuomba. Hatufungi kwa kumaanisha. Na wengi hawafungi kabisa, kabisa, wengi hawafungi. Hata ukisema tuna mfungo wa kanisa, mi nakwambia inawezekana kwenye kanisa kubwa kama hili wanafunga watu 50 tu. Inawezekana ni 50 tu. Tuna maombi ya siku 30, wengi hawafungi, wanakula wanajifuta vizuri. Basi hawafungi. Wengi kabisa. Ana mfungo binafsi, ashiriki mifungo ya pamoja. Kwa nini? Amezoea Mungu. Hawasomi neno. Tukifuatilia vizuri, tukapiga search, yani man to man hapa, nani huwa wanasoma neno kila siku? Sio mstari mmoja, angalau chapter moja, angalau chapter moja. Tukaanza kuuliza hapa, wanyooshe mikono. Mimi nakwambia ukweli, utagundua hamna, sio wengi, ni wachache. Mtu serious amefungua Biblia serious, sio wengi. Tumemzoea Mungu, hatusomi neno. Watu wengi wanafanya, hatuhusishi mioyo yetu katika kufanya mambo, hatuabudu kwa kumaanisha, hatutoi kwa kumaanisha. Watu wengi hata utoaji wao sio wa kumaanisha. Tukianza kufuatilia, nani anajiandaa kwamba leo ninaenda kumtolea Mungu, leo kama ninavyojiandaa, ninavyovaa, leo ninaenda kumtolea Mungu? Sio wengi. Wengi hawafanyi kwa kumaanisha, wengi hawatoi kwa kumaanisha. Hata zaka ambayo ndio sadaka rahisi kuliko zote, yaani kama unafeli kwenye kutoa zaka, wewe ndio mtu dhaifu kuliko wote kwenye eneo la utoaji. Yaani kiwango cha juu cha udhaifu kwenye eneo la kumtolea Mungu ni kushindwa kutoa 10%. 1 kati ya 10. 1 kati ya 10. Yeyote anayefeli hapo, huyo ameonyesha udhaifu wa kiwango cha juu. Moja, yani Mungu anakupa 10, alafu Mungu anakuambia kwenye haya machungwa 10 niliyokupa, moja tu ni la kwangu. Yani mimi ni baba yako, ninakwambia mwanangu, leo ninakubariki na machungwa 10. Alafu nakupa, alafu naambia naomba moja tu, moja tu. Alafu unasema na madeni, na madeni. Unaona namna ambavyo utamuelewa mtoto wako akikufanyia hivi. Utasema hivi nilizaaga au niliokota? Wengi wako hivi. Hatumaanishi katika mambo ya Mungu. Ni dalili kubwa ya kupoteza roho ya ucha Mungu. Wengine wanakuja ibadani sio kwa ajili ya kukutana na Mungu, wana ajenda zao binafsi. Wengine wanakuja kuonana na watu, wanakuja kutafuta wachumba. Wengine kuna watu wanakuja ibadani kwa ajenda zao binafsi, kufanya vitu vyao. Sasa tukija ibadani tutaonana na watu, lakini lengo la ibada sio kuonana na watu. Amen. Lengo la ibada la kwanza ni kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili nyingine inaonyesha mtu amepungukiwa na ucha Mungu: kushindwa kusamehe na kuachilia, na kushindwa kuomba msamaha pale anapokosea. Haushindwi kusamehe kwa sababu umekosewa sana. Unashindwa kusamehe kwa sababu kuna shida rohoni. Yeyote mwenye ucha Mungu, ucha Mungu unamdai kusamehe kila anapokosewa. Na hatupasi kusamehe tunapoombwa msamaha peke yake, kwa sababu sio kila ataye kukosea atakuomba msamaha. Kuna watu atakukosea, atabaki kusema sawa basi, sawa basi bwana, yaishe yaishe. Utasubiri msamaha mpaka kesho, alafu ndio mme wako sasa. Inabidi ujifunze kufanya nini? Kusamehe.
Kwa sababu kusamehe ni ishara ya ucha Mungu. Yote anayemcha Mungu anaweza kuachilia msamaha hata asipoombwa msamaha. Huwa anawapa mfano watu wangapi wanawake umewahi kujikata ukiwa unafanya kazi? Au umewahi kujikata na kisu na kitu chochote? Kila mtu kuna namna moja. Au umewahi kujikwaa ukaumia sana. Pamoja na kwamba kisu kilikuumiza, lakini hujakishika moyoni. Yaani kile kisu hujakishika moyoni, umeweza kukiachilia. Umetibu jeraha, wengine hadi una kovu, lakini hujashika moyoni. Maana yake umeweza kukisamehe kilichokuumiza. Kama unaweza kusamehe kisu kinachokuumiza, maana yake unaweza kumsamehe yeyote anayekuumiza. Inaanzia kwenye maamuzi. Inaanzia kwenye maamuzi. Kama uliweza kusamehe jiwe ulilojikwaa ukaumia, unaweza kusamehe yeyote anayekuumiza. Unao uwezo wa kusamehe. Amen. Na si lazima uombwe msamaha. Kwa sababu Biblia inasema maandiko yanavyofundisha msamaha, hayafundishi tusamehe tukiombwa msamaha pekee. Biblia inasema utusamee kama tunavyo wasamehe waliotukosea wakituomba msamaha. Ndio inavyosema hivi. Inasema tu utusamee Mungu kama tunavyo wasamehe waliotukosea. Basi. Kwa hiyo mtu akikukosea msamehe. Akiomba msamaha umepata bonus, msamehe pia. Amen. Hajaomba msamaha, msamehe, kwa sababu unaposamehe ni kwa faida yako, sio kwa faida ya yule, kwa faida yako. Unapokataa kusamehe ni wewe ndio utateseka na sio yule muhusika. Amen. Kwa jifunze kuachilia, jifunze kusamehe kila anayekukosea. Usishike watu moyoni, na huo ndio ucha Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kisha unasamehe. Nimalizie kwa kusema hivi. Ni namna gani tunaweza kufurahia roho ya ucha Mungu? Ni mazingira yapi tukiyatengeneza? Ni vitu gani vinaweza kutufanya tufurahie roho ya ucha Mungu? Ni namna gani? Jambo la kwanza, ili roho ya ucha Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako, lazima uamue kuwa mcha Mungu. Inaanzia kwenye maamuzi. Inaanzia kwenye maamuzi. Na maamuzi ni jambo kubwa ambalo Mungu amemwekea mwanadamu. Jambo kubwa kabisa. Naomba mtu wa keyboard aje. Maamuzi ni jambo kubwa ambalo Mungu amempa mwanadamu, uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio maana wokovu ni mzuri na Mungu anataka kila mtu aokoke, lakini hauwezi kuokoka bila kuamua. Lazima wewe ufanye maamuzi. Biblia inasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Chagua uzima. Mimi Mungu ninao uzima, ninaweza kukupa uzima, lakini siwezi kukupa bila kuchagua. Na ndivyo ilivyo. Ili uishi maisha ya uchamungu, lazima ufanye maamuzi. Lazima ufanye maamuzi kwamba kuanzia leo ninaamua kuwa mcha Mungu. Na naposema maamuzi, nazungumzia uchaguzi. Haiwezi kuitwa kuamua mpaka imeambatana na kuchagua. Maanake ninachagua kuwa mcha Mungu. Na linapokuja swala la kuchagua, maana yake kuna kingine inabidi ukiache. Ukichagua kuwa mcha Mungu, kuna kingine unabidi uache. Ukichagua kuwa na maisha ya maombi, kuna kingine inabidi uache. Inakugharimu kuacha. Na maana yake hapo sasa ni kwamba lazima uwe tayari kulipa gharama. Kwa hiyo maamuzi ni uchaguzi. Maamuzi ni kuchagua na kulipa gharama. Maamuzi ni kuchagua, kulipa gharama na kukusudia moyoni kukiishi kile ulichokichagua. Kama hivi vitu havijazingatiwa, mtu hawezi kuamua. Huyo mtu hajaamua. Na dalili ya kwamba haukuamua ni kutokudumu kwenye hicho ambacho unasema umeamua. Kama unafanya vitu unaishia katikati, changamoto ni kwamba haukuamua kikamilifu.
Haukuwa tayari kulipa gharama ya maamuzi yako. Haukufanya uchaguzi, lakini pia haukukusudia moyoni. Ili uwe mcha Mungu lazima uamue. Namba 2, usiwe mgumu kutubu na kuomba msamaha unapokosea. Ili uishi maisha ya ucha Mungu, usiwe mgumu kutubu au kuomba msamaha unapokosea. Kuomba msamaha sio udhaifu. Kutubu sio udhaifu. Kutubu ni kuilinda roho yako. Kuna watu wanasema nikitubu nitaonekanaje? Nitaonekana mimi ni dhaifu, au mimi labda ni kiongozi fulani, nikienda nikamwambia mchungaji itakuwaje? Si nitakuwa nimejishushia heshima? Toba haishushi heshima. Toba inapandisha heshima. Sauli alikataa toba, Mungu akamkataa. Daudi alitubu pamoja na kwamba alikosea mara nyingi kuliko Sauli. Mungu anasema mtu anayeupendeza moyo wangu, mtu wa moyo wangu, mtu wa moyo wa Mungu ni mtu wa toba. Usijikakamue. Ni kweli kuna jambo limekushinda, umepambana mwenyewe, umefunga, limekushinda. Nenda kamwambie mtumishi wa Mungu kwamba mimi ninakwama hapa, nisaidie. Huo ndio ujasiri wa kiroho. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa, aziungamaye na kuacha atapata rehema. Kwa kama tunataka roho ya ucha Mungu, ukikosea fanya haraka, rekebisha. Usiendelee kukaa kwenye makosa baada ya kukosea. Ukimkosea mtu muombe msamaha, tubu. Umekosea mke wako, mwambie mke wangu nisamee. Kuomba msamaha kumshushi mtu, akukufanyi kuwa dhaifu. Kimsingi watu wote wenye nguvu ndani wana uwezo wa kuomba msamaha. Watu dhaifu ndani. Moja ya sababu watu wengi hawawezi kuomba msamaha ni inferiority tu, ni ile hali ya kujihisi duni kwamba nikiomba msamaha ataniona kama mimi sio. Hapana, ukikosea omba msamaha. Amen. Namba 3, uwe mtu anayependa kujifunza neno la Mungu. Unapokaa na neno la Mungu, neno la Mungu linaongeza hali ya uchamungu moyoni. Kujifunza, kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa mfano hapa tumekaa masaa kadhaa tumejifunza, maanake kuna hali ya uchamungu imepanda. Kwa hiyo ukiendelea, unakuja ibada, unasikiliza, unajifunza, hali ya uchamungu moyoni mwako itaendelea kupanda. Uwe mtu anayependa kujifunza neno la Mungu. Namba 4, ambatana na watu wenye uchamungu. Ambatana na watu wanaomcha Mungu. Ambatana na watu wanaomcha Mungu. Namba 5, uwe tayari kuonywa ukikosea. Uwe tayari kuonywa ukikosea. Moja ya jambo gumu sana kwenye maisha ya mtu ni mtu kujua makosa yake. Moja ya kitu kigumu ni kujua makosa yako. Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana wape watu nafasi. Uwe na watu ambao wanaweza kukurekebisha, kukuonya, kukwambia hapa umekosea. Hata kama wewe ni mhubiri wa injili umekosea, hata kama wewe unaimbisha vizuri, lakini hapa umekosea. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tufanye mfano mmoja ambao utanisaidia kuelewa hiki kitu. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wako, sawa? Wangapi umewahi kumsikia mtu ananuka mdomo? Nyosha mkono juu. Umewahi kusikia mtu ananuka mdomo? Nyosha kabisa hivi. Naomba ushirikiano wako tafadhali. Hata kama upendi kutoa ushirikiano, naomba tu utoe ushirikiano kwa hili swali. Umewahi kusikia mtu ananuka mdomo? Nyoosha mkono juu. Nataka kila mtu ashiriki hili zoezi. Umewahi kusikia mtu ananuka mdomo? Nyoosha mkono juu. Aha. Nikiangalia haraka haraka kila mtu amenyoosha, si ndio? Unajua maana yake? Inawezekana huyu dada amenyoosha mkono kwa sababu alikusikia wewe unanuka, na wewe umenyoosha kwa sababu ulimsikia huyu ananuka. Yaani ile kwamba wote tumenyoosha, maana yake kila mtu hapa amewahi kunuka mdomo. Uongo kweli? Lakini ulijisikia ulivyonuka?
Mara nyingi hujisikii, ila jirani yako alisikia, ndio maana akanyoosha. Kwa hiyo inawezekana wakati ananyoosha sasa, hata sasa hivi hapa kuna kitu na experience kizito mno. Kwa alinyoosha kwa sasa kwa nini nasema hivi? Maana yake ni kwamba ni ngumu kujua makosa yako, kama vile ambavyo ni ngumu kujua unanuka mdomo. Na siku ukisikia unanuka mdomo ukajitest, ukasikia unanuka, ujue jirani yako anasikia mara 10 zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaanza kuwa mwangalifu, kula Big G au nini. Ukiona unaongea na mtu afu anakutolea Big G anakupa, fungua hapo hapo kula. Hiyo ni lugha ya ishara. Maana yake ni nini? Ni vizuri kuwa na mtu ambaye anaweza kukuambia, rafiki yangu unanuka mdomo. Na akikwambia usiseme ananionea wivu. Hapana. Ni muhimu kuwa kukubali watu kukuonyesha makosa yako, kwa sababu ukweli ni kwamba ni kitu kigumu kujua makosa yetu. Amen. Kwa hiyo ili uwe na roho ya uchamungu ni vizuri uwe tayari kuonywa unapokosea. Na namba ya mwisho, mombe Mungu akupe roho ya uchamungu. Mombe Mungu. Kitu chochote ambacho ni roho kinaweza kuhamishika, kuingia kwa mtu kupitia maombi. Biblia inasema Musa alimwekea mikono, alimuombea Yoshua, alafu roho ya hekima ikaingia ndani ya Yoshua. Kwa roho inaweza kumuingia mtu kwa maombi. Mungu, nijaze roho ya uchamungu, nijaze roho ya uchamungu, nahitaji roho iniingie. Ndio maana imefananishwa na ulevi. Maana yake unaweza kunywa pombe ukalewa, unaweza kunywa roho ya uchamungu ukawa na uchamungu. Yale mambo ambayo yalikuwa unapambana nayo, ile roho ikakusaidia ukaanza kuona wepesi kwa vitu ambavyo vilikuwa vigumu. Lakini kama una watoto, waombee roho ya uchamungu. Kitakachomlinda mtoto kwenye dunia iliyoharibika ni roho ya uchamungu. Ni roho ya uchamungu. Kwa hiyo kama una watoto, waombee roho ya uchamungu. Wewe mwenyewe jiombee roho ya uchamungu. Na nataka kwa dakika chache tumuombe Mungu. Naomba usimame. Naomba usimame. Moyo wangu nataka kufanana nawe. Naomba kila mmoja asimame. Nataka ujiombee. Nimeongea vitu vingi, umesikia vingi. Wewe unajua ni mahali gani unahitaji msaada, unamhitaji Roho Mtakatifu. Nataka tu mwambie Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze na roho hii ya uchamungu. Nijaze na roho hii ya uchamungu. Kufanana nawe Yesu, roho.
Yesu moyo wangu, nataka kufanana na Yesu moyo wangu, nataka,
Inua mikono yako juu. Nataka moyo,
nataka,
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
maanisha
nataka kufanana nawe Yesu moyo
rapasha
wangu,
Nataka
kufanana nawe Yesu,
Yesu, moyo wangu.
oh, moyo wangu,
Moyo
moyo wangu,
moyo
ninataka Yesu,
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
ninataka Yesu, oh, moyo wangu Yesu, moyo wangu Yesu, mimi
Poskata la mayada.
Wangu ufanane nawe Yesu, nifanane nawe Yesu.
Remazia daya maya.
Maisha yangu Yesu, maisha yangu Yesu, nifanane nawe.
Ramasakata. Reposhia taya ma. Raposekekekete rapaya.
Maisha yangu Yesu,
Raposikata. Repashakata. Maisha yangu.
Nataka nifanane nawe Yesu.
Inua mikono yako juu.
Maisha
Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Nataka
Raposhia daya maya.
Yesu, moyo
Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Oh, Yesu. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Nataka
Reposhia taya maya. Maya taya sakata. Reposhika ya tarama. Nimemwomba Mungu atujaze roho ya ucha Mungu. Nimemwomba Mungu atujaze. Kuna wengine unakwama kwa sababu kuna kitu hujajaa. Leo Mungu akujaze. Raposhika. Na ninajua Roho Mtakatifu yuko hapa tayari kumjaza kila aliyemaanisha. Rapashika ya tarapayama. Utajazwa sawasawa na kiu yako. Raposika kakakata. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kakakata. Nasikia uwepo wa Mungu uko tayari kwa ajili ya walio tayari. Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze roho hii. Nijaze roho ya ucha Mungu. Nijaze roho ya ucha Mungu. Nijaze roho ya ucha Mungu. Raposhigara ya maseketa. Oh. Ujae roho. Maseketila maya kata. Rapashaka kakakata. Omba kwa kumaanisha. Wakati unaendelea kuomba, nguvu ya Mungu iko kwa ajili ya kujaza. Kama kuna eneo unahitaji toba, mwambie Mungu naomba unirehemu. Mwambie Mungu naomba unirehemu. Damu ya Yesu iko kwa ajili yetu. Bado haujaomba. Ndani yangu nasikia kama kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa, na sitatoka hapa mpaka hicho kitu kimezaliwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuruhusu, ninakuruhusu kwa kila mwenye shauku, kwa kila mwenye kiu, ajazwe na nguvu, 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 ajazwe. Rapo shikata masekeliza yanda sia paya daya ramayando shkade ziza. Rapashia tayama repo sekekeketelama. Kwa jina la Yesu. Kama unajisikia kuja hapa mbele unaruhusiwa. Ramasea tayama. Reteshia daya maselika ya talapaya kata rendos kabadeziandezia rapa yakata. E Mungu, liponye kanisa lako. Turejeshe roho ya ucha Mungu. Turejeshe. Mwombe Mungu akujaze roho ya ucha Mungu.
Wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya kupungukiwa ucha Mungu. Mwambie Mungu nijaze. Rapashakataya mazekete. Randeska paleziza yata. Ramayando ziadaya. Raposeke yete. Mungu amshe roho ya uchamungu kwenye kanisa. Mungu amsha roho ya uchamungu kwenye kanisa. Mungu amsha roho ya uchamungu kwenye kanisa. Mungu amshe roho ya uchamungu. Raposakata. Omba kwa kumaanisha. Rapasakakakakata. Raposhikayata ramayata. Reposekeliza yakata. Randeska paleziadaya. Remayando shiada. Raposokoliza yakata. Reto shigadeama. Ramasekeliza yakata. Randoska papapa. Kama una watoto waombee roho ya uchamungu. Kuna wengi tunaamini watoto wetu na wengine inawezekana tayari wameshaanza kuharibikiwa, na mzazi unaamini. Kama una watoto waombee roho ya uchamungu. Hii ndio inaweza kumlinda mtoto hata anapokuwa mbali na wewe. E Mungu, ninawaombea watoto wangu roho ya uchamungu. Wataje kwa majina yao, wataje kwa majina yao. Ninamwombea Ethan, ninamwombea Victor, ninamwombea Jotham, ninamwombea Elon, ninaombea watoto wangu wote, ninaombea watoto wa huyu mwanamke, ninaombea watoto wa huyu mwanaume, hata kama wako boarding peke yao, roho ya uchamungu iwafuatilie, japo wako mbali na mzazi, uwepo wa Mungu uwe halisi kwao kiasi ambacho hawezi kujiingiza kwenye uharibifu, hawezi kujiingiza kwenye masuala ya bangi, zinaa, ushoga, usagaji na uharibifu ulioikumba dunia. Watoto wangu watakaa salama. Roho ya uchamungu itawatunza hata wakishawishiwa. Andiko hili litakuwa halisi. Mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Waombee wanao roho ya uchamungu. Jiombee na wewe roho ya uchamungu. Wengi leo wanaenda jehanamu kwa sababu ya kupungukiwa na roho ya uchamungu. Mwambie Mungu, sitaki kukuzoea, sitaki kukuzoea. Uwepo wa Mungu uko hapa. Repo shika kakakata. Roho Mtakatifu ninakuruhusu. Roho Mtakatifu, usikubali uwepo wa Mungu kupite popote ulipo, na hata kama hujawahi kujaza Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Raposhika yakata rapayata. Raposkateliza yakata. Ramayande ziada maya. Rapashada yama. Unapoendelea kuomba, kuna kitu kinazaliwa. Kuna kitu kinazaliwa. Kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Kuna nidhamu inaanza kujitengeneza. Kuna nidhamu inaanza kujitengeneza. Kuna maamuzi yanazaliwa ndani yako. Raposhikata. Raposhikata. Reposikaya. Randosikaya tarama. Remashedezia dayama. Ramasekeliza yakata. Moyo wangu nataka nane nawe Yesu, Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka fanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu,
Moyo
raposhika,
moyo
moyo wangu,
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
raposhakata, oh, moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu,
wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
nataka. Inua mikono yako juu, sema, E Mungu Baba.
Ee Mungu Baba,
Kuna mtu anateswa na hatia, ndio maana ninaongoza haya maombi. Baada ya maombi, hiyo hatia ambayo ilikuwa imekushika inakwambia ni bora uwe mwenye dhambi tu, ni bora uachane na wewe, wokovu umekushinda. Hiyo hatia itaondoka na utasimama katika ucha Mungu. Sema, E Mungu Baba, ninaomba unirehemu, damu ya Yesu inisafishe. Umenitumia hili neno sio kunihukumu, bali kunisaidia, nami niko tayari kupokea msaada wako. Nijaze nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, nijaze roho ya ucha Mungu. Nimejaribu peke yangu nimeshindwa, lakini leo nikutanishe na roho ya ucha Mungu, iniingie ikamate maisha yangu, na kuanzia leo nitakuwa na ucha Mungu. E roho ya ucha Mungu, niingie sasa. E roho ya ucha Mungu, niingie sasa. E roho ya ucha Mungu, niingie sasa katika jina la Yesu. Raposhika mando sikata reposikata repashika. Sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho Bwana. Mande shigada rapashia tayama reposika kakakata. Kuna watu wanajaa kwa kiwango ambacho hujawahi kujaa. Furika, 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 furika na roho ya ucha Mungu. Rapose mandeskapa. Kuna binti ulikuwa umeshindwa kutoka kwenye hayo mahusiano. Yesoli mandea zaya daya. Roho ya ucha Mungu inakutoa, inakutoa kwa nguvu, inakutoa kwa nguvu. Repo shakakakata. Hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Usikubali uwepo wa Mungu ukupite. Maseli ande jiada. Ripa sakakakatalapa. Rapo shika ya tarapa. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako, tembelea watu wako, tembelea kila nafsi, tembelea kila roho, tujaze na roho ya ucha Mungu. Imetosha kuwa Wakristo wa kawaida, imetosha kuwa vuguvugu, imetosha kuwa watu wa kawaida, imetosha, imetosha, imetosha maisha ya kawaida. Na ndio maana hatukuoni ukitenda, hatuoni kansa zikiyeyuka, kwa sababu tumekuwa wa kawaida. Kanisa haliwi makimbilio tena, wagonjwa wakimbilii kanisani kwa sababu tumekuwa wa kawaida. Leo tunakataa kuwa wa kawaida. Raposhia tayama. Kwa jina la Yesu, kila roho ya giza na kuamuru kwa Yesu Kristo, out kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso, kila ugonjwa, Kila uharibifu, kila roho ya giza iliyokuwa imeshika watu kwenye dhambi, imeshika watu kwenye mateso, inaachia. Hawezi kutawala Roho Mtakatifu na roho ya giza itawale. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumwa. Oh, moyo wangu. Wakati unamwabudu Mungu, nguvu ya Mungu inakuponya. Moyo wangu rapa shakataya. Oh, moyo wangu. Hiyo nguvu ya ugonjwa ninaiamuru iachie. Maumivu achia, uvimbe achia, mateso achia, na kila uharibifu wa adui achia kwa jina la Yesu, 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 achia. Ninakuamuru uwe mzima, ninakuamurisha uwe mzima, hata kama ulizoea ugonjwa, hata kama hutaki kuwa mzima, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu uwe mzima katika jina la Yesu.